Nataka wachawi waliokuwekea taarifa chafu, hiyo taarifa ihame kwao. Tembea na ujasiri, sema leo sifi, nitainuka kwa ujasiri. Woo! Sema kila taarifa niliyowekewa nakataa, nafuta kwa jina la Yesu. Usikubali kupoteza mwelekeo wa kuamini kuwa utafika ulichopangiwa au utafika utashika alichokupangia Bwana na alichokuahidi Mungu, eti kwa ripoti inayokufikia toka kwa watu wa karibu, eti kazi hamna, eti hautapata ajira, eti kuwa ripoti yako hautafanikiwa, ripoti yako hakuna anayefanikiwa, eti kwamba hutaolewa, taarifa ya dokta kwamba kupona ni bahati mbaya, eti ujengi utafanikiwa, eti wewe ni mtenda dhambi sana, wewe ni wakufa tu, au sauti inayokuambia eti utakufa, mama atakufa, baba atakufa. Hizo taarifa zote fungia nje, fungia nje. Sema leo kila taarifa nafungia nje. Sema nafungia nje, nafungia nje. Sema taarifa chafu yeyote nje, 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 nje. Una imani? Una imani? Guse mwenzako kwenye moyo, mwambie beba taarifa njema. Mwambie hapa kwenye moyo unambeba nani? Acha kubeba watu, waweke pembeni. Acha kubeba maneno yao, weka pembeni. Acha kubeba vikao vyao, weka pembeni. Acha kusema walivyokuumiza, weka pembeni. Tembea na ripoti kwamba siko hapa kwa bahati mbaya. Kama ni ndoa, kama nimeoa, kama nimeolewa, sijaja hapa kwa bahati mbaya. Yuko aliyenileta. Mfanye vikao, msifanye vikao, nabeba habari njema, nabeba ripoti njema. Natamka kwenye hiyo boma, beba ripoti njema. Natamka kwenye hiyo kazi, beba ripoti njema. Natamka kwenye afya yako, beba ripoti njema. Natamka kwenye hii madhabahu, habari njema tunaitupa, habari mbaya tunatupa pembeni, tunabeba ripoti njema. Kwenye kazi unayofanya wanasema utatoboa maisha, tupia pembeni, beba ripoti njema kwamba kwenye hii kazi tutajenga, tutafanikiwa. Angalia mtu amekaa pee, natamka beba ripoti njema. Hebu sema nabeba ripoti njema. Sema ripoti mbaya natupa. Fanya hivi. Kila fadhi waliokuvalisha naenda kuvua. Watangazie waliosema ufiki, ambao wanajua madhaifu yako, waambie mnazo madhaifu, lakini original Yesu amefuta, amenipa fadhila heshima. Waachie wabaki na uchafu, wabaki na udhaifu wako, wabaki na ulivyo, waambie ni zamani. Nyie baki na ripoti yangu, natembea na ripoti njema, mtanikuta ng'ambo ya pili. Robosha koriama. Wanaporusha mawe, kusanya mawe, jenga daraja, vuka ng'ambo ya pili. Oriabashantarabo. Ngoja nikwambie, wakati mwingine unaporushiwa mawe, wanapokurushia mawe, wanasema uwezi, kusanya mawe. Mwisho watamaliza mawe, utawaambia bado mnaweza pambana na mimi? Watakuta hakuna hata jiwe moja, mwenye mawe ni wewe. Alafu unachukua ile mawe, unawaambia ukitaka nikuue nisogelee. Natamka waliokurushia mawe, hayo mawe kusanya. Angalia mtu amekaa pee. Natamka pokea uweza. Kusanya mawe. Kusanya nini? Kila ripoti wanaokupiga nayo ni mawe. Kila picha unalopita ni jiwe. Kusanya. Kusanya. Wamempiga mtoto wake asifaulu, awe daguro awe nini, kusanya. Weka mahali. Waambie taweka kama akiba. Saa inakuja watakumbuka. Saa inakuja watasema yule mama aliugua kwa kweli. Tulisema amekaribia kwenye kifo. Mtoto wake tulisema atafia kwenye ujambazi. Mume wake tulisema hatarudi nyumbani. Lakini leo anayembeba yule mama ni yule kijana tuliyempigaga vita. Anayembeba yule dada ni yule. Ayayayaya. Natamka jenga daraja, jenga daraja. Na saa ya kupigwa mawe inauma, vumilia. Mwambie mwenzako kusanya mawe. Fanya hivi, kusanya mawe. Kila wakitupa usirudishe, kusanya, weka chini ya miguu. Wakitupa kusanya, weka chini ya miguu. Wakitupa kusanya, weka. Mwisho utashangaa.
Wameishiwa. Alafu nawaambia bado mnaweza kunipiga? Hatuna tena mawe. Mimi ndio nina mawe. Yeah. Mimi ndio nani? Watoto wako ndio nani? Familia yako ndio ina nini? Wewe ndio una nini? Saa hiyo wewe ndio una mawe. Saa hiyo ndio wanakuja kwenye miguu yako, Sara tusaidie bana. Raheli tusaidie bana. Unawaambia mlinipigaga mawe, nilikusanya ndio watoto wakavuka. Nilikusanya tukavuka na mme wangu. Nilikusanya tukavuka kibiashara, kikazi. Sasa njooni kwa adabu, maana msipokuja nitawatandika na mawe. Sema mawe walionipiga nayo, saa inakuja watatafuta kwangu. Nyosha mikono ulikotoka, sema hey, hey. Kila jiwe mlionirushia nimepokea, nimehifadhi hayo mawe, najenga daraja. Siku nikivuka navunja. Wote wanaokufukuzia utajenga daraja kupitia vita wanaokuwekea. Ukishavuka wewe unavunja daraja, wakija wanakufukuzia, wanadumbukia kwenye shimo, wanafia huko. Wewe songa mbele. Mwambie mwenzako jenga daraja. Mwambie Mungu aliyekusaidia kipindi kile mpaka leo yupo. Acha hofu, usibebe ripoti mbaya eti kwetu hatupati kazi, eti hakuna ajira, eti kwamba hatutaajiriwa, eti sipati nini. Weka ripoti pembeni. Sema kati ya mtu ambaye ana kazi ni mimi, kati ya mtu ambaye ana mtaji ni mimi, kati ya mtu ambaye atashinda ni mimi. Why? Sio kwa akili zako, ila kwa akili za Bwana. Alishakuahidi utakuwa mshindi, amini utashinda. Sema leo kwenye hii familia mimi ndio nitambeba mama yangu, mimi ndio nitabeba ndugu zangu, mimi nitawasaidia, mimi nitalisaidia kanisa. Ai, mauti na uzima huwa katika ulimi wa nini? Unachokiri kitakuwa. Hata ukienda kwa daktari akamwambia sijui na nini, mwambie asante daktari, kwa hiyo nitumie nini? Akikwambia tumia, mwambie sawa, asante, nashukuru. Unarudi kwa daktari mkuu, unamwambia Yesu, nimeambiwa 1 2 3, nafuta hii ripoti. Nakwambia kama umekuja hapa kwa imani, tunafuta kila ripoti, nenda na ripoti njema. Nifute ripoti. Ripoti kwamba unaumwa miguu nafuta leo. Ripoti kwamba utafanikiwa nafuta leo. Ripoti kwamba utaolewa nafuta leo. Ripoti kwamba utazaa nafuta leo. Ripoti kwamba uko chini nafuta leo. Wewe ni wa juu, wewe ni wa juu.
Amen.
Kuwa na sura chafu chafu sio ndoto yangu.
Amen.
Kuwa na sura inayokataa mafuta sio ndoto yangu. Kunyongwa nyongwa usiku na mapepo na majini sio ndoto yangu.
Amen.
Kupaka lotion sura inasema sikutaki sio ndoto yangu. Watoto kufeli shuleni sio ndoto yangu. Kupigwa kila siku na mume sijui na jirani sio ndoto yangu.
Amen.
Kukosa usingizi usiku na mchana sio ndoto yangu. Nimekuletea ndoto yako. Ndoto yako ni kwenda viwango vya baraka na kuweka juu ya wachawi na kuweka juu ya maadui, wakanyage.
Amen. Amen.
Sema na wakanyaga.
Na wakanyaga.
Yaani ukasema na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga.
Na wakanyaga. Na wakanyaga.
Nenda viwango vya baraka. Angalia mtu amekaa pe.
Amen.
Sema leo hii sio ndoto yangu.
Leo hii sio ndoto yangu.
Rabashakore yangu.
Amen.
Sema ndoto yangu.
Ndoto yangu.
Mwambie mwenzako hii sio ndoto yangu.
Hii sio ndoto yangu.
Mwangalie basi mwenzako, mwambie hii sura sio ndoto yako hii.
Hii sio.
Unafikiri hiyo sura ni ya kwako? Mwangalie mwenzako, hii sura sio ya kwako. Hata ukipaka lipstick nakwambia sikujui. Suti ukivaa inakwambia sikujui. Ukivaa suruali nasema sambula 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 sambula, sina habari, sikujui. Sio ndoto yako. Hawa 10 wakaleta ripoti chafu, wawili wakaleta ripoti njema. Naona watu watakaotoka hapa na ripoti njema.
Amen.
Kuna mtu atatoka ataambiwa ni mjamzito.
Amen.
Kuna mtu atatoka atasikia to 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 kabla mwaka hujaisha. Kuna mtu atatoka hapa simu ya baraka itaita, ataambiwa kazi uliyokuwa inaifanya umepandishwa level, hautafanya kazi hii tena, nenda level ya baraka.
Amen.
Mume wake apandishwe level, kaka akapandishwe level, mdogo wake apandishwe kazi nyingine. Angalia mtu amekaa pe, panda panda kiwango cha mshahara. Angalia mtu amekaa pe, hiyo kazi hautafanya milele, panda kwenye level ya baraka zaidi.
Amen.
Unapokea haya maneno, haya maneno inakuwa chakula kwako.
Amen. Amen.
Watoto wako kutajwa tajwa na sifa chafu sio ndoto yako mzazi. Nataka watoto wako waitwe 10 bora mitaani. Watu waseme kijana wa yule mama kwa kweli amebadilika, kwa kweli ana tabia njema. Natamka iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako.
Amen.
Sema ripoti chafu nakataa.
Ripoti chafu nakataa.
Hata kama wao wanasema, wewe usiseme, sema naenda kinyume, sivyo nilivyo. Ikane. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Wakisema ana sura kama nguruwe, waambie sawa, ninyi ndio mmeona nguruwe, lakini sioni nguruwe, naona kitu chema. Na wakikuita una sura kama nguruwe, waambie nguruwe huwa ni tamu, kitimoto huwa ni tamu. Kitimoto ni pork huwa ni tamu sana. Ukikuta nguruwe akiwa kwenye matope utamani, lakini ngoja achinjwe. Unakula mpaka unalamba nini? Kwa hiyo ile uchafu wanaokupa waambie na ndani kunaendelea kuimarika. Siku nikigeuka na kuwa chakula, watoto wako wakawe chakula, mume wako akawe chakula, mdogo wako akawe chakula, baba yako akawe chakula.
Amen. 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 Amen.
Kila wapitapo habari njema zitangazwe kwao.
Amen.
Nimeleta habari njema.
Amen.
Lile linalokushinda halitakushinda baada ya ibada hii.
Amen.
Lile ambalo limekushusha halitakushusha baada ya ibada hii.
Amen.
Wale waliokupiga hawatakuweza tena baada ya ibada hii.
Amen. Amen. Amen.
Vita vya ulimwengu wa roho na waumbua kabla hawajakukuta watakuwa wameumbuka. Unanielewa vizuri?
Amen.
Mwambie mwenzako ripoti mbaya usitembee nayo.
Ripoti mbaya usitembee nayo.
Ui. Sema sitatembea na ripoti hii.
Sitatembea na ripoti.
Chomoa kibao, weka juu imani. Piga kelele kuwa sitakufa, nitaishi, nitafanikiwa, nitajenga, nitazaa, nitakuwa baraka. Saa ngapi sijui, lakini mbingu inajua. Chomoa kibao, weka juu. Chomoa taa yako, weka juu. Na leo nawasha taa ya mtu mahali hapa.
Amen.
Nawasha taa yako ing'ae angani.
Amen.
Watoto wakienda shule waonekane.
Amina.
Wakipita mitaani waonekane.
Amina.
Mama wake akiwa Dodoma aonekane.
Amen.
Kakaka akiwa Dar aonekane.
Amen.
Akiwa Moshi aonekane.
Amen.
Napiga maadui wasimuone. Wewe penya, wewe penya.
Amen.
Wachawi wasikuone. Wanafiki wasikuone.
Amen.
Kwenye nyumba yako naweka bango la damu ya Yesu.
Amen.
Wakitumwa watakao kuja wakute damu ya Yesu inasema Stella amekombolewa, anabeba habari njema kwenye tumbo lake, anabeba habari njema kwenye iboma. Natangaza kwenye ardhi uliotoka, nageuza kila kibao, nageuza kila kibao.